الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نوديت للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيام تلات عليه شمس يوم الجمعة، فيها خلق آدم وفيها أدخل الجنة وفيها أخرج منها، وفي رواية لعل لا taqumu saata illa ala yaum aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, tumetanguliza aya na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi mlioamini, itakapofika siku ya yaumul jumaa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mkimbie katika ibada zake na dhikri zake, wadharul bai'a, na muairishe, muweke nyuma shughuli zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo ndo bora kwenu kama kweli mungekuwa wenye kujua. Lingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mkimaliza sasa ile haki yake Allah, kwa sababu ya uzito hiyo siku, anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam katika bora ya siku, inna min afdali ayyam, katika bora ya masiku ambazo talaat alaihi shams, inawaka ndani yake jua, yaum aljumaa, anasema inachomoza ndani yake jua, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yaum aljumaa fiha, kwa sababu ni siku ambayo khulika Adam, ndio aliumbwa Adam, wa fiha udkhila aljanna, ndio siku aliingizwa janna, wa fiha ukhrija minha, na ndio siku alitolewa katika janna. Na katika riwaya nyingine anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala taqumu saa, na haitasimama kiyama isipokuwa itasimama kwa siku ya Jumaa. Kila kunapopambazuka hii siku ya Jumaa, wanyama wanaomboleza, ila mwanadamu yuko katika ghafla. Katika miongoni mwa faida ya hizi siku ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Anasema Mtume mwenye anamsalia mara moja, Allah na malaika wake wanamsalia mara 10. Pamoja na hiyo, na yeye tunanyoa katika sunna zetu, tunanyoa masharubu zetu insha Allah, barakallahu fikum. Tunakithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Kahf ni katika moja za sunna kubwa ya Yaumul Jumaa. Ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye atasoma kila Ijumaa aya 10 ya mwanzo, katika riwaya nyingine wanasema aya 10 ya mwisho, usima min fitnati dajjal, Allah atamuhifadhi na fitna ya Dajjal. Pamoja na hiyo, awadhahu Allahu nuru baina jumaatain, Allah subhanahu wa ta'ala anamjaalia nuru katika mia siku za jumaa nyingine ambazo zinakuja. Sababu hiyo ndo alhamdulillah, kunyoa katika masharubu yetu, kuoga vizuri, kuvaa katika albas libasu tayyiba, mavazi mazuri, walhut, kujipamba kwa marashi. Hizi ni miongoni mwa siku za taa za siku, katika miongoni mwa sunna za kutaadhim hii siku. Kwa sababu gani? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, haitasimama kiyama, itasimama katika hiyo siku. Na anasema katika hadithi nyingine, inna fil jumaa saa, katika Ijumaa kuna dakika na saa moja ambaye hawezi omba mtu katika khairi yake ya dunia na akhera ila Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia. Kadri tutaweka ihtimam na taadhim, ndio kadri Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikia zile fawaid, faida ambazo ameweka katika hii siku ya Yaumul Jumaa. Ni siku ambayo ni siku masiku adhimu katika siku za wiki. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kwa sunna na taratibu yake. Katika mwaka kuna miezi ambazo ni takatifu, katika zile mamiezi kuna masiku ambazo ni takatifu. Katika kila wiki naye Jumaa hiya sayyidul ayyam, Jumaa ndio siku sayyidul ayyam, baba ya masiku zote. Insha Allah nastafidu minha, tuwe ni wenye kufaidika na hii siku kwa wingi, kuepukana lagwa alhadith, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, ili Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna man minkum aqraba ilayya yawm almajalis yawm alqiyama, miongoni mwenu wale watakuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama kwa kikao yangu. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, aktharuhum alayya salawatan, ni wale walizidisha kunisalia kwa wingi. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, umri ni fupi, wakati inaondoka. Hizi ni wakati ambazo atajuta mwanadamu kabla kuondoka kwa dunia. Tasema mwanadamu, rabbi rji'uni, Allah nirudishe, la'alli a'malu saliha, huenda nitafanya mema, fima taraktu, katika yale niliacha. Allah anasema kalla, haiwezekani. Hiyo ni maneno na ni maneno tu na haiwezekani. Sababu hiyo ndio hii fursa, kila tukikucha katika siku kama hii tufaidike nao kwa ukamilifu, bal sio siku ya kuzidi kwa ghafla, bal ni siku ya kuzidi kwa dhikrul maut yawm alqiyama, yawm alwuqufi amama Allah, siku ambayo tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazidisha hizi tadhakur katika vikao zetu, tuzidishe hizi mazungumzo katika siku za yaumul jumaa, tujiepushe na mukhadarat na ghafla. Babu qila waqala, babu qila waqala ni babu alfitna. Sababu Allahumma barik lana fikum waja'alna min almustafidina minha, na tujalie Allah subhanahu wa ta'ala min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, wa jazakumullahu khairal jazaa. Balligh kama sami'tum, barakallahu fikum. Tupitishe kwa wenzetu venye tumesikia insha Allah.